Tu nisaidie kunitoa hapa.
Hadi hizi ni alama za mkono kwa vita tu zile kila kitu, yani I'm struggling na muoni mnakuja kuuza vitu zangu.
Lakini nimeadmit mnisaidie tu kutoka tu mimi, hata utashangaa nimebeba nini, lakini mi naomba tu msamaha mkiwa na nabii mnisamee tafadhali.
Unaomba msamaha and yet sijapata.
Aki tafadhali.
Maria,
Ama vitu zimerushwa hapa kwa kiti.
hakuna mtu kwa hii nyumba. Maria sleeping, mwangalie kwa room.
Hebu muangalie, muangalie, muangalie kama kwa room.
Is there someone there?
Jesus! Maria, what are you doing? Pacho, my brother.
What's up?
Jesus!
Nini?
Jesus!
Ala.
Ni nini hizi kamera? Hebu toka
Guy, wait.
Hizi kamera ni za nini?
toka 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 hizi.
Watoke.
Tulia.
Sawa, point of correction.
So imagine your brother akilia hivi.
Nilikuwa kwa bedroom.
What una feel aje?
Najua ni uchungu, but it's not the right thing.
Eh? Sasa unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo? Unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo?
Si kupenda kwangu.
Eh?
Bibi yake na sister yake ndio waliniapproach.
He's a gentleman.
Saa hii umekuja.
Bro, you're doing everything bro.
Ni nini unaweza fanya, Marcus?
No.
Ni nini unaweza fanya?
What, no, kindly. What do you mean kwamba ni anaweza fanya?
Nini anaweza ni satisfy?
Hakuna kitu anaweza fanya. Hakuna kitu.
Unaweza?
Hizo ni toka, toka.
There is no way we are going.
Wewe
No,
Hatutoki.
mtu wa kamera na wewe
kindly, no, stop it.
Atoka.
There's no way we're going.
Wewe
unaona
No, bro, no, no, stop it.
toka, bebe huyo toka. Toka. Toka nje.
I think it's odd how we always wait another day.
Nipatie mimi.
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again back to LevyneTV.
Patie watu wanaelewa.
So guys, kama kawaida tuko hapa hivi. Niko na dadake Marcus, daktari na Marcus.
Ni
So tuko hapa hivi, naona hapa kuna bahasha, tutaka kujua ni nini. So vile alisema kwamba ni kwamba kuna kitu ambacho anafanya nini?
don't
Anapanga arudishe. So tutajua nini. Daktari, mambo vipi?
Mzuri, mzuri, mzuri.
Endeleaje?
Inaendelea hapo.
Na mimi daktari, kama kawaida, before tuendelee, mimi huwa napenda uweze kutuombea so that we know ni kipi tunafanya. So daktari, uweze kutuweka katika mikono ya Bwana.
Asante, wacha tuingie kwa maombi. Baba, ni katika jina la Yesu, siku ya leo tumesema ni asanti, umetuwezesha tukaona siku ya leo, tumerudishia yeye shukurani. Baba, ile maneno yote yuko hapa Baba, wewe ndio tunajua utatatua. Baba, kutatua tutasema ni asanti, ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen. So guys, kwa wale ambao mjafuatilia this episode from the start, huyu ni dadake Marcus. Marcus ni alikuwa KDF na akiwa pale katika kazi yake alifanya nini? Aliweza kugonjeka akarudi kwa wheelchair, akakalia hii wheelchair. So baadaye tukuja tukajua ni kwamba dada yake alikuwa involved katika kumroga, akarudi kwa wheelchair, lakini nabii akakuja hapa hivi kama kawaida, nabii akaomba, Marcus akapona. Sasa enda kwa hii wheelchair. Akasema kwamba kuna mali ambayo alikuwa ameiba yake Marcus, anataka kurudisha. So tunaona tuko na ako na bahasha hapo hivi, so tungetaka tujue like ni nini hiki ambacho amefanya nini aliiba. So wacha tujue kwenda vipi. Mama vipi?
Poa sana, niko salama nashukuru.
Inakuwaje sasa?
Mi leo nimekuja tu hapa, mi hata sina mengi cha kusema. Tafadhali nabii na brother yangu, mi naomba tu msamaha.
Nimesema uko salama. Nimeweza kusema uko salama.
Niko mzima juu, niko mzima napumua, ni vile siwezi tembea.
Sasa utaweza kuongea the next few hours. Hautaweza kuongea hata.
Hapana kibro, nisamee tu, mi naomba tu msamaha juu najua utashangaa, lakini mimi nisha admit makosa yangu.
Nimejawa machungu, nimejawa uchungu kabisa.
Naomba tu msamaha tafadhali kwa yote tulikufanyia.
Umeadmit, what do you mean umeadmit makosa yako? Umefanya nini?
Mi nilienda kwa mganga nikishirikiana na Maria, lakini mimi nimekuja kuomba msamaha bro, tafadhali tu mimi. Hata utashangaa nimebeba nini, lakini mi naomba tu msamaha mkiwa na nabii mnisamee tafadhali.
Unaomba msamaha and yet sijapata vitu zangu, sijapata anything.
Aki tafadhali.
What do you mean by msamaha?
Aki bro, naomba tu mnisamee aki tafadhali.
Unajua, do you know the pain I'm feeling right now? Unajua machungu nasikia?
I know, lakini tu tafadhali bro tu nisamee aki.
You know, nianze nakusamea aje?
Mi aki please.
How do I start kusamea?
Before nifanye chenye tu nataka kufanya, aki tu nisamee bro, aki please tu.
Nakusamehea aje? Vipi?
Aki please.
Hiyo itakuwa too much tiresome. I don't have time for that.
Hapana bro, aki tafadhali. Before tu, aki tafadhali.
I don't have time for that. It's better munipatie, muniambie what's going on, where are my properties?
Nimeadmit makosa yangu.
I'll set you free. Niko na nabii wangu hapa.
Mi bro, unajua kila kitu ili happen.
And I don't want to talk much. Sitaki kuongea mingi.
Unajua tu kila kitu. Mi nisha admit makosa yangu tafadhali. Mi naomba tu msamaha.
What do you mean you admit? What is that? Hiyo ni nini umebeba?
Bro, hii ni title deed yako aki tafadhali. Mi naomba kukurudishia tu aki.
Bro, before uchukue kwanza, wacha nabii aichukue kwanza, aiombee kwanza.
Title deed.
Aki,
Tusikue ni uchawi wa matatu. Nabii, chukua hiyo title deed ambayo anasema.
What?
Uiombee ndo tuifungue tuiangalie.
aki, mi naomba tu mnisamee, ndio hii nimerudisha.
Mungu, katika jina la Yesu Baba, tunaomba na kuamini kama hii ni title deed, Baba, iwe title deed.
Hata ikiwa ni uchawi Baba, uchawi hiyo yote Baba upate kuondoa na ufukuse na uharibu. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen. Haya. Naweza kaifungua daktari.
Yes.
So guys, unasema ni nini?
Ni title deed ya Marcus. Hiyo shamba yenye tulikuwa tumeuza ni moja yao.
So hii title deed iko kwa jina lako, sio?
Ndio iko kwa jina langu.
So you had all the time, mkakaa chini, mkachukua shamba wenyewe, mkachukua, mkatengeneza title deed, sijui mlifanya nini hadi kafikia kwamba mmechukua hadi title deed.
Ni kweli.
Mbona hivyo?
Msichana, you will have to suffer a lot.
Huo ni utu kweli?
Si utu, lakini mi naomba tu unisamee Marcus.
Utasuffer. Utasuffer.
Sikupe sorry haki tafadhali.
Kurudisha kila kitu, kila kitu. Na leo sitaki kupiga
Haki tafadhali.
No.
kila kitu.
Sitaki mpigane.
Watu wapigane.
Nisamee.
Shika hivi. Marcus, si ndio?
Yes.
Marcus.
Yes.
Yes. So guys, this is the title deed. As you can see,
Yaani mnaweza uza shamba yangu mimi.
Pole haki bro.
Shamba yangu.
Mi nimeleta title
it's a real title deed. So kitu
Mimi naenda
deed.
iko ni kwenda kuiangalia pia, tu search tuone kuko vipi.
kusuffer pale kwa field.
Nimeadmit bro, haki tafadhali.
Napiga vita zangu na struggle, silali usiku mchana, niko
Tuiangalie pia, si ndio?
Nimeadmit tafadhali haki.
vita. Nyinyi mnasikia vizuri huko nyumbani? Eh? Look at that.
Nisamee haki. Ndio hiyo haki please.
It's a title deed.
Look at this one.
Yes.
Eh?
Angalia Marcus.
Wakasa.
Unauza shamba yangu.
Angalia, angalia.
Na bado I want all my, this is the least property I had.
Mimi nimeleta hiyo haki.
This is the least one. This is the least thing.
Mi nilikuwa neo nimeleta tafadhali.
Sitakusamea hata kidogo.
Nimeadmit bro, nimekuletea.
Naelewa, lakini I want everything.
Haki mnisamee Nabii tafadhali.
Suko na huko suko
Mnisaidie tu katika hii hali nipate kutoka haki.
nauliza suko na vitu mingi ya Maka. Title deed ndio umeleta na vitu zingine ziko
Haki mnisaidie tu nitoke hapa.
Gari yangu, magari zangu ziko wapi? Magari zangu ziko wapi?
magari
Tena ujue ni leo tu unaongea, next time I won't allow you to speak. Hiyo mdomo wako utatamani kuongea hata kidogo.
na manyumba ziko wapi?
Tuliuza.
Oh, sawa.
Ukakula, mkakula, si ndio? Ni sawa. Inaeleweka, ni sawa.
Aki nisaidieni tu nipate kutoka daktari tafadhali.
Nikusaidie vipi? Nikusaidie aje tena? Nikusaidie aje? Na hii ni shamba yangu ili haya.
Nisamee daktari haki nitoke katika hii hali.
Ulete hizo mali zingine, so hizo zingine ziko wapi?
Marcus, mi nimeleta yenye niko nayo.
Na hizo pia ulikuwa nazo?
Zingine ziko wapi? Zingine ziko wapi?
Maria,
Between you and Maria, nani alichukua vitu zangu mingi?
tuligawana.
Mligawana na mandugu zangu?
Oh,
Eh? Nakuongelesha. Talk to me.
Nisamee,
Talk to me, young girl. Nakuongelesha.
nisamee bro. Aki mnisaidie nitoke kwa wheelchair tafadhali.
Talk to me. Talk to me.
Naumia.
Machozi ya mamba hayo.
Talk to me.
Eh?
Talk to me.
All that time.
Niambie ukweli. This is one of them. What the rest? Zingine ziko wapi?
Maria ndio anajua bro.
Maria anajua, si ndio? Wewe hujui?
Mi najua na ndio maana nilileta hii.
Mtasema you and Maria mko pamoja.
So mko mnasema daktari hajui kitu, nabii hawezi akafanya kitu, sio?
Mtaniambia. Si ndio?
Nimeamini anafanya.
So mko mnasema nabii hawezi kitu chochote.
Aki Levyne mwambie nisaidie kunitoa kwa wheelchair tafadhali.
akaurudisha hizo mali zote za Marcus.
Mi nimeleta yenye nimekuwa nayo Nabii.
Na bado, na bado, na bado, na bado, not yet.
Mi nimeleta hii yenye nimekuwa nayo daktari. Aki munisamee, munitoe tu kwa hii wheelchair naumia.
Nabii,
Kwanza si wewe mwenyewe ulisadharau, mimi si daktari, mimi sijui
vitu zangu.
Nisamee, sikujua, ni kiburi, ni kiburi.
nabii ya uongo, sijui nini nini. Sasa kiburi sisaidie wewe basi. Iko nini?
Aki Marcus nihurumie dadako aki.
Angalia msichana mdogo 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 wangu anakuja kunibia. Alafu nimsamehe vipi? Unaweza usamehe mtu kama huyo? Utaanza aje sasa? Hii utaanza aje?
Unaweza msamea lakini sio sahihi.
Eh?
Bado utaenda ufikirie.
Marcus naumia.
Bado I need my properties back. I've been suffering pale kwa field nikipiga vitu zangu nikienda kwa jeshi. I hope kila mtu anajua venye nakuwa kama. Si rahisi kabisa, si rahisi.
Marcus nisamee dadako naumia. Tu nisaidie kunitoa hapa.
Hadi hizi ni alama za mkono kwa vita tu zile kila kitu. Yani I'm struggling na muoni mnakuja kuuza vitu zangu.
Bro, aki nimeadmit mnisaidie tu kutoka kwa hii wheelchair tafadhali.
Siku mtanipea kila kitu, kuja jaribu kama nitakusamea. Siku mtanipea kila kitu, I need everything.
Bro, aki ni lini hiyo aki?
I need everything, I don't know. Ready when you are, I want my things back. Na sidhani kama nitawasemea.
Aki nabii, nioneni huruma tafadhali, mnisamee, mnisamee tafadhali.
You'll remain to suffer kwa hii familia, mtabaki mkisuffer nyi wote. Na sitaki kuguza leo. Nabii wangu ameniambia siwapige. Kuna mtu nitapiga mimi.
Usipige mtu.
Kwanza hii tunafaa kuikeep vizuri. Tupatie nini?
Zimeanza kurudi na you'll make zote.
Zitarudi.
I want all my properties back.
Tuliwaambia nabii daktari ata make sure kila kitu cha Marcus kimerudi. And that's why I'm here. To make sure everything comes back.
Msichana mdogo wangu anakuja kuchukua vitu zangu na wanaga na bibi yangu.
Everything comes back.
Nimeona hayo, nimeona hayo.
Na mimi nimekuwa pale kwa field, yani nikifanya kila kitu. Na hawa nimewapeleka shule, na walea vizuri, na walisha nini, kila venye wanavaa nguo, venye
Naingilia kazi ya ukora.
wanatembea.
Ingilia kazi ya ukora.
Sasa wanataka wanaenda kwa uganga. Uganga, what is uganga? Uganga na Mungu, who is the best between Mungu na uganga? Eh? What do you prefer right now? Kati ya uganga na Mungu, who is working?
Mungu.
Who is who? Sasa mganga wenu atawasaidia? Okay, take your time, mrudi kwa mganga kama atawasaidia, we see the results.
Aki bro, hii ni lini tafadhali?
Atoe kwa hiyo wheelchair.
Rudi kwa mganga wenu.
Mnisamee aki tafadhali, nimeadmit.
Chukua wewe na Maria na Patrick and everyone, go kwa witchcraft yenu, endeni kwa mganga yenu. Unaona? Mnigange kabisa. Mchukue hizo mali then. We'll see kama ni Mungu ama ni uganga.
Bro, kwanza documents zako zishike kwanza. And we are so happy. Nabii, thank you so much.
Ndio.
Thank you so much.
Nashukuru.
Yes.
Na bado
Mafans pale walikuwa wameniambia like Levyne, ensure kwamba Marcus anasaidika, and that's what I've done. You know, I had to make sure kwamba vitu zake zinarudishwa. Hatujamaliza. This is a bunch of it. Kuna zile mlichukua mingi.
Yeah.
Sio? Sasa nani analia?
Mimi
Eh?
utarudi kwa mganga wako, rudi kwa mganga wako, rudi kabisa. Tujue kama ni Mungu, ni maombi ama ni uganga.
mganga alitudanganya,
Umemwita mganga akajaribu kukuponya, utembee.
hata simu hashiki.
Okay.
Sasa si
Sawa, nielewe kabisa.
Eh?
hao ndio nyinyi mnapenda? Hao waganga si ndio mnapenda? Hebu sasa hii ita yeye atoe kwa wheelchair.
Mi napiga simu zangu hata hashiki.
Si ndio hiyo? Na mtu wa Mungu kama mimi mnadharau, mnasema oh, hii ni sijui ni nini huyu.
Eti nabii fake.
Na vipi
Wanasema nabii fake.
Ulikosa nini nikosa kupatia? Ulikosa nini? Niambie. Aswa. Ulikuwa umekosa nini?
Mi bro, nilikwambia ni wivu ilituma tu mi nikaandamana na
Ha? Wivu? Utakula wivu? Utakula wivu?
Mm-mm.
Wivu na mimi unachagua nani kati yangu na wivu?
Ni wewe ndugu yangu.
Unapenda wivu kuniliko?
Mm-mm.
Ndugu yako unamwoneaje ndugu yako wivu?
Msichana mdogo wangu mimi.
Ndugu yako unamwoneaje wivu ndugu yako, ndugu yako wa damu?
Wanigeukie mimi, alafu nimsamehe.
Na amekuwa akikusupport, sio? Alikuwa
Mm.
Kuna siku umelala njaa, umelala njaa
akikusupport, si ndio?
Mm-mm.
kwa nyumba, ulilala njaa kwa hiyo nyumba.
Si huyu ndiye alinyonya matiti akawachia wewe ukanyonya?
Mm-mm. Mm.
Oh. Ndio tena wanataka kufanya namna hiyo.
Alafu
Ni wivu tu ilinishika, ni wivu.
Wivu. Hiyo si wivu, hiyo ni ujinga
Na uchawi.
na uchawi.
Ndugu yako mwenyewe.
Ukaenda kwa mganga. You think your mganga is the best person in the world?
No bro,
Mtajua mjui, and I want all my properties back. Na sioni nikiwasamea hata leo.
mnisaidie tu naumia, naumia nabii, nisaidieni kutoka hapa.
Kwanza lazima mnipatie. Umia kabisa. Umia kabisa. Unaona?
Hatukuonee huruma. Hakuna huruma wote tunakuonea.
Aki mnisamee tafadhali, mi sikujua nabii ni wa ukweli. Aki
Utajua sasa ni wa kweli leo. Utajua ni wa ukweli. Eh? Utajua ni wa ukweli.
So sisi
mnisaidie kutoka hapa.
Ni wewe hadi ukiwa mgonjwa kwa hosi nikalipa bili zote. For 5 months ukatulia tu kwa kila kitu hadi ukapona. Si ni wewe? Si ni wewe?
Mm, mm.
Ni wewe nikakupeleka shule ukamaliza kila kitu alafu ukakuja ukaacha shule tena after kulipa fees zote.
haya, dakika moja kabla uondoke, no, ningependa kusema kwamba niko na nabii hapa hivi, na kuna watu wengi ambao maybe wangetaka nabii aweze kuwaombea na wamekuwa na shida. Unapata mtu anang'ang'ana katika kifamilia na maybe mambo yake hayaendi vizuri, magonjwa na kila kitu, maybe uko US, uko Canada, uko Brazil, uko UK, uko mbalimbali. So ningependa kwamba daktari hapa hivi ataweza kutupa maombi kidogo hapa hivi, hata kama ni ya dakika kidogo ama ya sekunde kidogo hapa hivi, na maybe kama utataka more na mengi ambayo ungetaka maybe personally kuongea na daktari aweze kusaidia, namba iko hapo hivyo chini, utanireach kwa WhatsApp na daktari ataweza kukuombea. Daktari sio mganga ama kitu kingine, hapana, yani katika maombi ukuja kuombea na kila kitu kikue salama. So daktari, ningependa uweze kutuweka katika mikono ya Bwana, utupe maombi kidogo, uombee wale ambao ni wagonjwa pale na maybe ambao wanang'ang'ana kimaisha na mambo yako mengi, alafu Mengi yatakuwa baadaye na maybe mwili atataka atakuja kwa inbox alafu nitamweza kurefer kwako.
Ndio.
So daktari, ningependa uweze kutuombea na uombee wengine.
Ndio. Mungu Baba, nashukuru jina lako na nimesema ni asante. Baba, uponyaji yote mimi naweka kwa mikono mwako. Wale wagonjwa wote Baba uombee. Mimi kama niko hapa, mimi naombea watu Baba. Naomba uongeze mimi nguvu Baba, na mimi najua utaongeza mimi nguvu. Hata nikiombea watu, watu watapona. Hata kama ako wapi, wapi na wapi, atapona. Atafute mimi, mimi napeperusa maombi. Maombi inaingia mahali popote. Ule mtu yuko na shida, atafute mimi, naone mimi, ama atafute mimi, akipata mimi, nitaombea yeye na atapona. Naomba haya machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. So kile cha muhimu ni kwamba when you pray just believe and have faith. Usikuwa unaomba like hauna una like uamini. So that's the thing nilikuwa nataka hapa hivi daktari aweze kutuombea mwanzo. Kuna wale maybe mtu hawezi mreach, lakini kutoka katika haya maombi ambayo anaomba kidogo yameweza nini kukusaidia. Thank you so much.